Hivi wewe kichwa chako kiko sawa kweli au mwenda wazimu wewe siku hizi?
Mama, umesahau kama tuko ofisini?
Kwa hiyo kama tuko ofisini tuelewane kitu gani, Dev?
Basi tulia tuelewane.
Tuelewane nini nakuuliza? Hivi mimi hapa ninayemhofia nani kati ya hawa? Nani namwogopa? Hawa wote unaona hawa wanaishi hapa kwa ajili ya nguvu zangu, wanaishi hapa kwa ajili ya jasho langu na wanakaa juu ya mizizi yangu.
Ni sawa mama, lakini sio kwa hizo fujo. Hivi unadhani mteja akiingia atajisikiaje?
Ajisikieje? Nakuuliza ajisikieje? Niogope kusema? Nishinda kuongea kwa ajili yako wewe? Hivi unawezaje kuja kutoka South Africa kushinda kumuona mamako aliyekuzaa wewe?
Mama, nimekuja hapa kusawazisha haya mambo ili nije nikuone.
Hey! Kusawazisha mambo na bado Dev nakwambia. Na nilikwambia. Ni bora ungeweka mimi mamako mzazi kwenye ofisi nikaiendesha kuliko huyo. Kitu gani huyo? Huyo anawaza wanawake, huyo anawaza kuongoza ofisi huyo. Wewe una akili wewe?
Tesa.
Jina langu unasemaje?
Tesa.
Jina langu unasemaje? Kwani uongo? Uongo nakuuliza?
Mama, tafadhali naomba kuzungumza na wewe, nisubiri ofisini kwa Jude.
Kufanya nini ofisini kwa Jude? Ofisini kwako tena mguu kwa mguu. Hapa akifanyiki chochote hapa. Ninavyokuambia. Alafu nyinyi wapuuzi nyinyi. Nyinyi.
Mama.
Hey, naomba niache kwanza. Naomba niache hivi, naomba niache. Nyinyi wajinga mmekaa hapo mmetoa macho kama mjusi kabanwa na mlango, ili hali mlijua kabisa mwanangu ameingia na ameandaa kikao. Mkakaa kimya bila kuniambia chochote, kwa maana mkae mumshibishe umbea, sio? Niangalie misuli yao ilivyokaa vibaya.
Imetosha mama. Mama, mama imetosha.
Misuli imekomaa nyau nyinyi.